Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa amealikwa na alikubali mara moja kuja kuwa pamoja na nyie. Dakika za mwisho jana, nadhani kwa sababu nyingine ambazo lazima zilikuwa haziwezi kukwepeka, aliniagiza nije nimwakilishe katika hafla hii na hotuba yake nitaisoma. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa anasema yafuatayo: Ninashukuru na kupongeza Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET, Chama cha Waajiri Tanzania ATE, pamoja na Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania TPSF kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Toe shukrani za dhati kwa wote waliofanikisha maandalizi ya hafla hii mahususi kwa ajili ya kuwatambua, kuwashukuru na kuwapongeza waajiri na wadau wanaoshirikiana na serikali katika kukuza na kuendeleza ujuzi kwa wanafunzi wa Kitanzania na Watanzania kwa ujumla. Ninawapongeza sana kwa kitendo hiki, kwani ni dhahiri bila ujuzi maendeleo hayawezi kupatikana. Hivyo basi, hafla hii inaonyesha wazi kuwa waajiri wanaunga mkono juhudi za serikali katika kuhakikisha Tanzania inakuwa nchi yenye rasilimali watu wenye ujuzi unaokidhi mahitaji ya soko la ajira. Nimeambiwa kwamba kuna zaidi ya taasisi 250 zilizoalikwa kwenye hafla hii. Ninawapongeza wote mlioshiriki katika hafla hii ya leo. Uwepo wenu unadhihirisha kuwa mko tayari kuendelea kushirikiana na serikali katika kutekeleza azma ya kukuza ujuzi kwa Watanzania, hususan katika kundi la vijana. Natumia fursa hii kuwapongeza wadau wote wanaoshirikiana na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Elimu Stadi pamoja na vyuo, vituo vya mafunzo katika kuhakikisha kuwa wahitimu wetu wanapata ujuzi stahiki unaohitajika katika soko la ajira la ndani ya Tanzania na soko la kimataifa. Napenda kutoa pongezi zangu za dhati kwa waajiri kwa ushiriki wenu katika kutoa nafasi za mafunzo viwandani na sehemu nyingine za kazi kwa wanagenzi na wanafunzi wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Ninapenda kuwathibitishia kuwa serikali inatambua na inathamini juhudi mnazofanya katika utoaji wa ajira kwa wahitimu wetu na tunawapongeza sana. Mabibi na mabwana, kwa kutambua umuhimu wa kukuza na kuendeleza ujuzi, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ina dhamira ya dhati ya kuwasaidia vijana hapa nchini. Dhamira hiyo inabainishwa kupitia mipango na programu mbalimbali za kitaifa zinazotekelezwa na serikali, ikiwa ni maelekezo ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya 2020 ambayo imeelekeza serikali kuwa na programu maalum za kuwawezesha vijana wanaomaliza katika taasisi zetu za elimu na ya juu na kati kujiajiri na kuajirika. Serikali kupitia mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo ya miaka mitano 2021-2022 hadi 2025-2026 inalenga kukuza ujuzi kwa Watanzania wapatao 681,000. Kupitia utekelezaji wa programu ya kitaifa ya kukuza ujuzi nchini, vijana 22,899 wamepatiwa ujuzi unaowawezesha kujiajiri na kuajiriwa. Kati ya hao vijana 14,440 wakiwemo vijana wenye ulemavu 349 wamepatiwa mafunzo ya wanagenzi katika fani za ufundi stadi katika vyuo na taasisi 72 nchini. Vijana 3,600 wamewezeshwa kupata mafunzo ya kilimo cha kisasa kwa kutumia teknolojia ya kitalu nyumba na vijana 2,644 wamepewa mafunzo ya kurasimishwa ujuzi waliopata kupitia mfumo usio rasmi. Vilevile, serikali imewezesha wahitimu 2,215 kupata mafunzo ya uzoefu kazini katika taasisi binafsi na umma. Mabibi na mabwana, naamini kila mmoja wenu hapa anaelewa kuwa suala la ujuzi ni muhimu na endelevu. Hivyo, nimefurahi kusikia kwamba litakuwa endelevu na litakuwa likifanyika kila mwaka kwa ajili ya kutambua michango ya waajiri katika kuendeleza ujuzi na kutoa ajira kwa wahitimu wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Hivyo basi, natoa wito kwa baraza, taasisi na waajiri walioshiriki katika hafla hii Kuendeleza na kuimarisha ushirikiano huu muhimu kwa ajili ya kuwezesha upatikanaji wa nguvu kazi yenye ujuzi na umahiri kwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Kulingana na utafiti wa nguvu kazi wa mwaka 2021 ambao unaonyesha kuwa kwa vijana ni asilimia 55 ya nguvu kazi ya taifa pekee ndio wenye kiwango cha ujuzi wa kati katika kujiajiri au kuajiriwa. Matokeo ya utafiti huu yanathibitisha umuhimu wa wadau mbalimbali kushirikiana katika kuanzisha na kutekeleza programu maalum za kukuza ujuzi na maarifa kwa kundi hilo. Mabibi na mabwana, nimeelezwa kuwa baraza kwa kushirikiana na Chama cha Waajiri Tanzania ATE pamoja na Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania TPSF wanaandaa maonyesho ya kwanza ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi yatakayoshirikisha vyuo, waajiri na taasisi mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi yetu. Maonyesho hayo yanatarajiwa kufanyika jijini Dodoma kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 13 Juni 2022, yakitanguliwa na kongamano la siku mbili la wadau wa sekta hii ya elimu ya ufundi na mafunzo ya elimu stadi wakiwemo waajiri. Katika kongamano hili wadau watapata fursa ya kupata matokeo tafiti kuhusiana na uendelezaji wa ujuzi katika sekta mbalimbali. Natoa wito kwa waajiri, vyuo na taasisi mbalimbali kushiriki katika kongamano na maonyesho hayo muhimu ili kubadilishana mawazo na uzoefu katika kuendeleza ujuzi kwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Mabibi na mabwana, baada ya kutoa maelezo hayo, naomba nitoe maelekezo yafuatayo. Moja, wadau wote kuendelea kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa mafunzo ya ufundi stadi katika kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira nchini ili kuondoa dhana potofu ya kuwa mafunzo ya ufundi stadi ni kwa ajili ya wale wenye ufaulu mdogo kwenye masomo. Pili, wakuu wa mashirika, watendaji wakuu wa makampuni kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika kukuza ujuzi kwa Watanzania kwa kuongeza fursa za wanafunzi kufanya mafunzo ya vitendo katika taasisi zao, na wale ambao hawajaanza basi waanze kushirikiana na serikali ili kupunguza changamoto ya uhaba wa vijana wenye ujuzi wanaoweza kujiajiri au kuajiriwa. Aidha, mipango na programu mbalimbali za serikali za kukuza ujuzi ni sharti zishirikishe wadau mbalimbali wakiwemo waajiri ili kuziba pengo kubwa lililopo la ujuzi, ukosefu wa ujuzi stahiki katika sekta mbalimbali za ajira. Mabibi na mabwana, nahitimisha hotuba yangu kwa kusisitiza kuwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu yanategemea sana ngazi ya ujuzi wa nguvu kazi uliokuwa nayo. Kwa wadau muhimu kama ninyi, kushiriki kamilifu katika utoaji wa elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi kutasaidia sana kuzalisha wataalamu wenye ujuzi wa kutosha unaohitajika katika sekta mbalimbali za ajira na kuisaidia nchi kupaa zaidi kiuchumi na kufikia uchumi wa kati na wa juu. Natoa rai kwenu kuendeleza ushirikiano huu kwa manufaa na maendeleo ya uchumi wa nchi yetu.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.